Pokea nguvu za kiroho kutoka kwenye kipindi maalum cha redio cha Success. Kila Jumapili kipindi maalum cha madhabahuni. Pokea mgeuko wa kiroho kupitia Radio Success. Radio Success, radio ya mafanikio.
Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana. Hebu mwabudu Bwana jioni leo. Mwambie asante Bwana, asante Mungu wangu, ninakushukuru kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, unastahili Baba yangu. Bwana, kupokea utukufu. Mungu wetu tunakushukuru jioni leo. Asante kwa ajili ya wema wako tangu asubuhi, wiki yote ambayo imeendelea, hata wakati wa jioni leo Bwana. Tunashukuru kwa ulinzi, tunashukuru kwa afya njema, tunashukuru kwa amani. Asante kwa Roho Mtakatifu. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukaanze nasi na pia ukamalize nasi. Roho Mtakatifu wa Bwana, kamata fahamu zetu katika chakula ambacho umeandaa mbele yetu, tukakuabudu wewe, tukapokee kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mungu awabariki sana praise team. Naona tunaenda viwango vingine sasa. Haleluya. Songa mbele, hongera mwenyekiti wa kwaya, hongera na timu nzima, piga vyombo na hata waimbaji. Mungu awabariki sana. Kanisa ni kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa kama sio hakuna umuhimu wa kumwabudu Bwana, tusingekuwa na wana wa Asafi. Wana wa Asafi kazi yao ilikuwa ni kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunajua tunapoenda viwango pia Mungu anapoabudiwa, Mungu anakaa kwenye sifa, sio kwenye maombi, sio kwenye ibada, anakaa kwenye sifa. Ndio maana ukiona wakati wa kuabudu, amua kujiungamanisha. Na naomba nikwambie, utapokea uponyaji, utapokea neema na furaha nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo napenda kuleta somo mbele yako ambalo linaitwa nguvu ya meza ya Bwana. Mpendwa katika Bwana, ukiwa umezaliwa kutoka familia maskini katika Afrika au nchi zetu, hata katika dunia, ukajua familia iliyotoka ni maskini, Mungu amekupa njia mbili za kutoka. Moja, pesa una, lakini Mungu hajawahi kunyima akili. Mungu anaweza kuwa amekunyima familia yako na pesa. Yawezekana nyumbani kwenu hamna hata chakula, hamna hata mboga, lakini Mungu alipokuwa ajabu hapa kichwani ametoa sawa kwa kila mtu. Kwa waweza kuwa una hela leo, lakini ukiwa na akili nzuri na ukafundishwa vizuri, tunajua kesho yako ina matumaini. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana akasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Jinsi unavyozidi kumjua Mungu kupitia mafundisho ya rohoni, ninatamani pia akili yako ifunguke. Kama wewe baba yako alikuwa maskini, babu yako alikuwa maskini, mama yako alikuwa maskini, usiruhusu watoto wako wakawa maskini. Kataa hiyo, kwa sababu Mungu amekupa maarifa na ufahamu, na wewe una faida kubwa zaidi kuliko watu wengine. Kwa nini? Umemjua yeye aliye mkuu wa mambo yote. Kwa hamna mchawi atakayekusumbua. Magonjwa Mungu amekuondolea, Sasa ukikosa na akili ukaendelea kuwa mjinga, mpendwa katika Bwana, hayo ni matatizo yako binafsi. Dunia imejaa fursa nyingi. Ni akili ya kufunguka, nifanye nini katika dunia hii ambayo ina fursa nyingi? Maadamu usiache mambo ya kiroho, kwa sababu wengi wamepata hizo fursa wameishia kuharibikiwa. Lakini ukipata fursa, una Yesu Kristo ndani yako, naomba nikwambie, hakuna raha. Ndio utapata udhia, kwa sababu utakaa sawa na dunia hii. Dunia inaposema tukajipate pombe utakataa. Dunia inaposema twende ukatafute wanawake utakataa. Dunia itakaposema twende tukafanya mambo fulani mabaya utakataa. Na kweli utapata msibishano na watu na utashindwa kuelewana nao, lakini Mungu atakupa mema yote katika nchi. Bwana Yesu asifiwe, maana ni mpango wake. Jioni leo, mmoja kati ya somo la msingi sana kuweza kulitambua na lipo katika maagizo ya Yesu. Yesu alituagiza vitu vikubwa viwili kutokana na maandiko, kama sio vitatu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 anaanza kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nimepewa nguvu zote. Yesu anaongea mbinguni na duniani. Anasema sasa, wanafunzi msikilizeni, anatuambia mimi na wewe, nendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo yalikuwa maelekezo ya kwanza ya Yesu, kufanya watu waokoke kwa kuhubiri Injili. Hata Mungu akikufanikisha vipi, hata kama una umaskini gani, anza kufanya hicho kitu, utamwona Mungu. Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini, ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akifanya nini? Kwa ukimhubiri mtu mmoja akamjua Yesu, malaika wanafurahi. Wakifurahi, Mungu akiinua sauti juu, hakuna kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Hilo ni jukumu la kwanza. La pili, baada ya kuokolewa anatakiwa batizwe. Hilo ni jukumu la pili. Lakini Bwana Yesu hakuishia hapo. Ameongea maneno magumu sana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 6 mstari wa 53. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53. Anasema, asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake. Narudia tena. Asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima ndani yake. Maana yake ili upate uzima ndani yako lazima ule mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu. 53 mpaka 57 yote anaeleza kuhusu nguvu ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Sasa wengi hawalielewi. Tunachukuaje mwili wa Yesu? Takulaje chakula cha mtu? Kula mtu tu ni kosa. Nafanyeje? Sasa natamani somo la leo, natamani liingie kwenye moyo wako, alafu nitakwenda kwenye mistari mingi mingi kidogo, likae kwa wingi, litakusaidia leo, litakusaidia kesho na hata milele. Sikiza kwa makini. Hapa ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Nikifanya hivi inabadilika kuwa shilingi 10,000. Nikichukua nikaikanyaga kanyaga chini inabadilika. Inawezekana ukawa Mkristo unaweza kupitia mambo mengi, lakini haibadilishi kitu alichokifanya Yesu ndani ya maisha yako. Yaweza leo unapitia shida ya magonjwa, lakini naomba nikwambie haibadilishi alichokifanya Yesu kwa ajili yako, utabaki kuwa vile vile. Mungu anapokuangalia wewe anakuona kama mtoto wake. Hii hela hata nichukue nikachambie chooni itabadilika kwa shilingi 10,000. Hata nikatia kwenye majasho yote ya mwilini mwangu itabadilika bado. Kwa haijalishi majaribu gani yatakuja kwenye maisha yako, haijalishi vita gani vitapita kwenye maisha yako, naomba nikwambie bado mbinguni wanajua ni mtoto wa Mungu. Mungu alipolipa gharama pale msalabani, Yesu Kristo Alimaliza yote. Hela ilipotengenezwa hii ilikuwa shilingi 10,000. Inatoka kwenye matenga, sijui imepita wapi. Inawezekana imeenda mpaka Ulaya imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana imeenda mpaka chooni ilitumbukia ikaokotwa, ikasafishwa na maji, leo nimeshika. Inawezekana kwenye mambo mengi imepitia vingi, haijalishi umepitia nini, maadamu unaamini Yesu Kristo unabaki wa thamani mbele za Mungu. Uthamani wako unabaki ule ule, ila kinachotakiwa, yawezekana kuwa umekosa hela, basi akili yako ipate maarifa ya kimungu, umjue sana. Nasema mafanikio yako ya kiroho yatakusaidia kujua mambo ya kimwili. Ukikosea kwenye mafundisho ya kiroho umeharibu mambo yote. Ndio maana kuna huduma leo zinatengeneza mazombi. Unajua zombi? Kwa sababu ukishindwa kumwelewa Mungu vizuri, tukaja tukasema meza ya Bwana hii kula tu, umuelezee mtu ni kitu gani. Wengine wanapiga mpaka magoti, wanatembea mpaka nje kwamba anakuja kula meza ya Bwana, ndio unamtukuza Mungu, unadanganywa. Kwa natamani kitu cha kwanza kupita vyote, mjue Yesu wa Biblia, umwelewe vizuri. Kwa moja ya masomo ya msingi sana ili kumjua huyu Yesu wa Biblia, kwa sababu kuna Yesu wengi siku hizi. Naweza kumwanzisha hata Yesu wa Sako, lakini sio Yesu wa Nazareti, sio Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwingine. Ndio maana Paulo anasema atakayewahubiria nyinyi Yesu mwingine zaidi ya yule nanitaja mimi amelaaniwa. Kumbe wapo Yesu wengine. Ndio maana unapokwenda kanisani, cha kwanza tambua mtumishi anayekufundisha ni mtu anamjua Mungu. Tambua ni mtu ambaye anaelewa anachokifundisha, kwa sababu kuna vichaa wanaweza kusimama wakaanzisha kanisa na wapo. Kwa unaweza kuingia ukapata maarifa kama ya Mungu yule yule, lakini ni Mungu mwingine. Ninatamani ndani ya moyo wako pata kiu ya kumjua huyu Mungu, ndipo utakapofanikiwa sana kizazi chako na kizazi kijacho. Usijali hali ulionao leo. Hali ulionao leo haibadilishi shilingi 10,000. Kuna nyingine zimefichwa chooni, nyingine zimefichwa juu ya dari, nyingine zimefichwa kwenye mabanda, nyingine zinakaa kwenye store. Zote ni shilingi 10,000. Haibadilishi uwezo wake wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inabaki bado kuwa na nguvu ile. Msalaba wa Yesu ulifanyika mara moja, lakini nguvu ya msalaba wa Yesu ndani ya maisha yako iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Somo la jioni leo, nguvu ya meza ya Bwana. Nataka tuende taratibu. Natamani Mungu akusaidie ukawe na utulivu kichwani kwako, ukafika hatua ukalipokee neno hili ndani ya moyo wako, alafu ukalielewe, alafu likusaidie katika mambo mengi, wewe na kizazi chako. Kuna nguvu, siri ya utakatifu wetu na Ukristo wetu imefichwa kwenye meza ya Bwana. Mchungaji, una maana gani? Kama kwamba waongea mithali, twende taratibu. Meza ya Bwana ni kitu gani? Ni nini tunachosema kwamba leo tuna ibada ya meza ya Bwana? Ni kitu gani hasa? Hem, tufungue pamoja kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 19 na 20. Na hata kama una Biblia sikiliza kwa makini. Yawezekana Mungu amekunyima akili ya kusoma, lakini amekupa masikio ya kusikia. Yawezekana Mungu amekunyima usiende shule au umeshindwa kuwa na Biblia, lakini basi una macho na masikio. Tumia hivyo, alafu uwe na umakini wa kutulia. Waambie moyo wangu, tulia, tulia kwa Bwana. Luka sura 22 mstari wa 19 na 20. Kwa lugha nyingine, meza ya Bwana inaitwa chakula cha Bwana. Kwa tunapokuwa na meza ya Bwana, tumeandaliwa chakula. Kila mtu anajipanga na kijiko chake ili kuweza kupokea chakula cha Bwana. Ni kitu gani hicho? Luka 22 19 na 20. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema akatoa mkate, akashukuru, akaumega. Akatoa nini? Mkate. Akashukuru. Hatua ya kwanza alifanya nini? Alishukuru. Hatua ya pili akafanya nini? Akaukata au akatafuna. Akawapa akisema, huu ndio mwili wangu. Kwa mkate katika meza ya Bwana unaweza kuwa na shape yoyote, usijali shape. Ni mwili wa Yesu. Twende taratibu, sikiliza. Anasema unaotolewa, sio ulitolewa, unatolewa. Unajua lugha iliyotumika katika kitabu cha Luka ni lugha ya sasa hivi. Unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi, washikaji, sikilizeni. Akaomba mkate, akasema, naona mkate huu, huu ni mwili wangu. Wanafunzi wanashangaa, yaani mkate ndio mwili wako? Akasema ndio. Hapana, anaendelea kuambia, anasema huu mkate huu mwili wangu umetolewa kwa ajili ya nani? Yenu. Akuishia hapo. Anasema mfanye hivi kila mara, maana fanyeni kila wakati. Yaani kila wakati, meza ya Bwana ni kila mara kwa ajili ya ukumbusho wangu. Anajua anaondoka katika mwili. Sikiliza kwa makini. Yesu hayupo hapa sasa hivi. Yesu hayupo duniani. Yuko wapi Yesu? Yesu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko wapi? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ila tuliye naye sisi hapa leo ni Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu. Anasema sitawaacha yatima, ninaenda kwa Baba, lakini nitawaachia Roho wangu. Kwa sababu Yesu angekuwa duniani mpaka leo, asingeweza kuwepo mahali kote wakati wote, ila akiwa ni Roho anaweza kuwepo mahali kote kwa sababu ni Roho. Kwa Yesu yuko mbinguni, ameketi mkono wa Mungu wa kuume wa Mungu Baba. Ndio maana mjinga mmoja akasema Yesu sio Mungu. Sio kaingia upumbavu. Yesu ni Mungu. Haipingiki. Mungu Baba, Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Leo huku chini sasa hivi tunachoongea, tunachoomba, tunachosali ni Roho Mtakatifu. Anasema nitawaachieni msaidizi atakayewakumbusha katika mambo yote. Mungu Baba ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, ila katika utendaji wa nafsi tatu za Mungu. Mungu ni mmoja, ila katika utendaji wa nafsi tatu. Mungu katika mwili ni Yesu Kristo. Mungu Baba ambaye ndio muumbaji ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu Roho Mtakatifu ni yeye ambaye anathibitisha nguvu ya Mungu katika maisha yetu hapa. Kwa ni utendaji. Yesu anasema ninaondoka, huu mkate huu ndio mtumie kama kiwakilishi cha mimi. Yaani ukitaka kuniona mimi, ukitaka kuniona mimi Yesu, ndio anaambia wanafunzi wake, huu mkate huu fanyeni kula mkate kila mara, meza ya Bwana kila mara, kwa ajili ya ukumbusho wangu. Sikiliza, anaendelea mbele, anasema mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe ni nini? Patano, makubaliano. Anasema inayomwagika, hajasema iliyomwagika. Kumbuka damu ya Yesu haijamwagika. Ndio maana tunaimba damu ya Yesu inanena mema, inanena, sio ilinena. Mwili wa Yesu sio kwamba ndio ulitolewa, umetolewa, unatolewa hapa leo. Anasema iliyomwagika kwa ajili yenu. Kwa kuna vitu viwili katika meza ya Bwana.
Cha kwanza nini? Cha kwanza nini tulichosoma? Mkate ambao wanasema umetolewa kama mwili wa Yesu kwa ajili ya nani? Nakumbuka maneno ya Yesu alikuwa akusema mkate huu ni kama mwili wangu. Usiongeze cha kwako. Alisema mkate huu ni mwili wangu. Akusema divai hii ni kama damu yangu. Hiyo unaongeza wewe. Anasema divai hii ni nini? Ni damu yangu inayomwagika, sio iliyomwagika. Damu ya Yesu unaposhiriki inamwagika mpaka leo. Ndio maana nikasema uelewe, kwa sababu ukielewa hili somo litakusaidia kwenye mambo mengi na utaingia katika kudanganyika. Mkate ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ulifanywa nini? Ulipigwa, uliteswa, ulinyanyaswa, ulidharauliwa, ulitemewa mate. Anasema alifanya hivyo kwa ajili ya nani? Ndio maana nimekwambia hii hela, haijalishi umezaliwa macho yaone au yanaona, haitabadilika. Yesu alishafanya, inabaki kuwa hela tu. Yoyote anayemwamini Yesu anafanyika mwana wa Mungu. Damu ya Yesu inambadilisha, mwili wa Yesu unambadilisha. Magonjwa yanaweza kuja, uchafu unaweza kushika hela, vumbi inaweza kushika hela mpaka isionekane, matope yanaweza kuingia kwenye hela mpaka isionekane, lakini haibadilishi hii hela. Na ndio maana kitabu cha Waefeso, nisikilize kwa makini hapo, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 25 na 26 anasema akalikusanya kanisa takatifu ili alisafishe kama maji kwa neno. Ili kusafisha kama Mkristo kwa hela ambayo imeharibika, unahitaji neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni kukusafisha ili hela ipate kung'aa, ili hela ipate kuonekana. Ukikosa neno, ukikosa mafundisho ya Kikristo, unakuwa Mkristo ambaye ni kama hela ambayo imekunjwa, haina hata, inaonekana haina thamani. Lakini naomba nikwambie, haibadilishi kuwa ni hela. Haijalishi hujui nini, bado wewe ni mtoto wa Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo. Mbingu, shetani anapokuangalia anaona shilingi 10,000 safi. Yawezekana macho yakawa yamefunika, yawezekana ikawa imefichwa, imetupwa mpaka chooni, lakini unapotoka chooni na kusafishwa na neno, unapopata maarifa ya kimungu ndani ya kichwa chako, uthamani wako unaonekana. Ndicho Yesu alichofanya. Sasa nisikilize kwa makini. Anasema mkate huu ni mwili wangu, fanyeni hivi, kuleni kila siku mkate mnaponikumbuka mimi. Kuna wakati unamkumbuka Yesu. Sijajua wakati gani umeshapita kwenye maisha yako ukamkumbuka Yesu. Sijajua mara ngapi umemkumbuka Yesu. Unapoanza kumkumbuka Yesu jioni leo, Yesu yupo katika mkate huu. Yesu yupo katika divai. Anasema mwili wangu ni mkate. Sasa sikiliza kwa makini. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Nisikize kwa makini. Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake, ule mwili wa Yesu, zile fimbo, yale mateso, yale maumivu, nyinyi mmepona. Mmepona na nini? Magonjwa. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, maana Yesu alishamaliza kufanikiwa mambo yote, akili yako imeshaponywa. Kama mafundisho ya roho leo yanayokufundisha na kumjua Mungu, natamani pia roho yako na afya yako ifanikiwe hivyo. Isaya 53 mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake nyinyi mmepona.
Ndio maana nikisimama katika madhabahu hii, na siku zote narudia, na watu wengine wanashindwa kunielewa, ni marufuku kwa Mkristo kuugua. Ni marufuku kwa Mkristo kusema nimekamatwa na mapepo. Yametokea wapi? Ugonjwa umetoka wapi? Hii hela kusema kwamba, ngoja nikwambie, hii hela inaweza kujiona haina thamani kwa sababu imekunjwa, kwa sababu imeshikwa vibaya, kwa sababu imekanyagwa, labda gari hata zimekanyaga gari 20 barabarani. Inaweza kujisikia hata ikawa ovyo, imepigwa na kinyesi. Lakini naomba nikwambie, haibadilishi kuwa shilingi 10,000. Ni pale pale. Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Shetani anapoangalia ugonjwa na kushangaa. Unajua kuna wakati umeshaona mtu unakutana na panya, alafu panya anataka kukimbia na unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani panya anakushangaa unamkimbia, au nzi anakushangaa unamkimbia. Akati akikuangalia anaona una mikono, una nguvu, unaweza kumpiga tu kibao kimoja akafa. Ndivyo shetani anapokuangalia, yeye anaiona shilingi 10,000 kwako wewe, anakuona mtu wa tofauti. Alafu kidogo tumbo limekukamata, ugonjwa umeambiwa na daktari kwamba uponi, unasema mimi ndo basi. Anakushangaa na yeye kwa sababu anaiona yeye shilingi 10,000, haoni kingine. Anakuona wewe kama mtoto wa Mungu. Ulimwengu wa roho, majini, waganga, washirikina wanapokuangalia wanakuona kama mtu wa thamani. Wanakushangaa unapoanza kubabaika, wanakushangaa kwa sababu hujielewi. Biblia inasema mtu ambaye ameokoka na hajielewi kama mwanamke mrembo alafu anaenda kula mavi, kama nguruwe ametiwa pua dhahabu, anaendelea bado kula uchafu uchafu. Naomba ujielewe, wewe ni wa thamani kubwa. Yawezekana kuna vumbi ndani yako, yawezekana kuna uchafu ndani yako, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu alimaliza yote. Anasema kwa kupigwa kwake nyinyi mmepona. Mungu akikuangalia haoni ugonjwa. Mungu akikuangalia haoni dhambi. Mpendwa katika Bwana, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 unathibitisha anachokisema. Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi katika mwili wake ambao ni mwili ule pale juu ya mti. Sikiza kwa makini. Anasema tukiwa wafu katika mambo ya dhambi, tuwe hai katika mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kupigwa kwa Yesu. Haiwezekani unaenda hotelini chakula kimelipiwa, alafu unamaliza kula unadaiwa, na umemwona mtu aliyekulipia. Naomba nikwambie, hata ukiwa na dhambi mbaya duniani ambayo haijawahi kuisikia, hata iwe chafu inanuka kiasi gani, Yesu Kristo ana uwezo wa kusamehe dhambi hiyo. Anaweza kuipa upya neema. Anasema tusiendelee kuishi katika dhambi, lakini Yesu alibeba dhambi zetu zote, na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mateso ya aina yoyote, shida za aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, jioni leo unapoenda kula mwili wa Yesu, kuisha habari yake imekwisha. Unaenda kusafisha upya kile ambacho adui amekionea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia meza ya Bwana ina vitu viwili. Cha kwanza tumesema nini? Mwili wa Yesu ambao unawakilishwa na nini? Mkate. Cha pili Katika kitabu cha Luka 22 tulichosoma kinaongelea kuhusu damu. Anasema damu hii ni damu ya agano jipya. Damu ilikuja kwa ajili ya mambo mawili na yenyewe. Sikiza kwa makini. Hilo agano linahusu nini? Cha kwanza, haijalishi, unaona yale wengine wanaitamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa nyingi zaidi. Haleluya. Haijalishi hii hela imekunjwa, imekanyagwa, imechafuliwa, dhambi zako Yesu alimaliza msalabani. Mtu mmoja akanijia, mchungaji, unajua mimi napata matatizo kwenye maisha kwa sababu ya madhambi yangu. Unajua mimi nilikuwa msichana nikatoa mimba zaidi ya 10. Ulipotoa mimba kwa wale watoto najua wanalia kule kaburini. Kwa najua ndio maana Mungu amenipa adhabu. Nikamwangalia, pendwa katika Bwana, siku umesema Yesu Kristo nakupa maisha yangu na ukatubu dhambi zako, hata leo ukitubu dhambi zako unakuwa mpya. Mungu akumbuki uchafu wote uliopita. Hakuna adhabu kwa walio katika Kristo Yesu, maana Yesu alisulubisha yote msalabani. Hata kama ulikuwa ni mchawi, ulishaua na watu, Yesu Kristo alipia gharama ya deni yako. Aliposema imekwisha, alimaliza yote. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi kupitia damu yake na msamaha wa dhambi. Damu imefanya vitu viwili. Moja, ukombozi. Ukombozi maana yake nini? Magonjwa sasa basi, maradhi sasa basi, maumivu sasa basi. Cha pili, anasema katika hiyo damu tunapata nini? Msamaha wa dhambi. Deni ya dhambi ilifutwa pale msalabani. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hati ya mashtaka ya kutushtaki sisi Yesu alichukua. Alipokuwa pale msalabani akachukua mnyundo, akaigongomelea, akaipiga, akaifuta. Biblia inatumia lugha ya Kiingereza inasema blotted, ikafutika. Hakuna anayeweza kuhukumu walio katika Kristo Yesu tangu sasa. Mungu amekuhesabia haki bure katika jina la Yesu. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7 inaendelea kusisitiza. Sikiliza kwa makini. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Neema ya Mungu ni kubwa kupita kiasi. Neema ya Mungu yatosha kusafisha dhambi za aina yoyote. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, Mungu alikupenda. Kama Mungu anakupenda, nani anayeshindwa kukupenda wewe? Kama Mungu alikupenda, unaogopa nini kuchukiwa na watu? Kama Mungu alikupenda akalipa yote, nani anayekutisha dunia hii? Njaa, shida, mateso, vita, matatizo, hakuna kilichopita, kilichopo wala kijacho kitakachotutenga sisi na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa mwili wa Yesu magonjwa yalikwisha. Unapokula mwili, naomba uwe na akili nzuri. Maana kwa unaweza kunywa vyote, lakini uwe na akili nzuri. Ila ukiwa zombi, hakuna anaweza kusaidia. Waweza kuwa una hela, lakini hata akili pia usiwe nazo. Waweza kuwa ni maskini, hata akili pia unyimwe. Then utakuwa na matatizo makubwa ukikosa vyote. Tambua unapokuja kuchukua mwili, kama kuna ugonjwa ndani yako, Naomba uchukue hatua ya imani. Napoenda pale mbele nikachukua ule, usikie kama mstari tu, damu ya Yesu utakuwa mjinga. Jitafakari kichwani kwako, jiulize maswali ya kutosha. Ninaenda pale mbele kufanya nini? Huji kuimba nyimbo hapa, umekuja na mateso. Unapochukua mwili wa Yesu, unapochukua damu ya Yesu, ni mwisho. Mmoja nilikuwa naye kanisani, alikuwa anasema lakini anavuta sigara, pia anavuta zile majani, najua majani. Amejaribu kuacha anarudi. Na kijana mwingine akawa tabia yake akienda bafuni huko, anafanya mambo yake. Kwa akawa amechoka na ile dhambi. Nikamwambia unapokuja pale mbele, unapochukua mwili wa Yesu, dhambi inaishiwa nguvu. Tunapochukua hii hela, hata kama ilikuwa chafu, tunapoinyosha na kuweka vizuri kwa ajili ya kununua kitu, thamani yake anaipokea ni kubwa, haibadiliki. Damu ya Yesu, nia ya Mungu sio ufe kwenye dhambi. Nia ya Mungu akubadilishe. Mwambie Baba, hii dhambi inanisumbua, napoenda kuchukua mwili, fanya kwa imani. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Yesu anatembea duniani, mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu. Akasema nikigusa vazi la Yesu nitafanya nini? Nitapona. Ngoja nikwambie kitu, kulikuwa na wanawake wengine wengi walikuwa wanatoka damu. Ila kwa sababu hawakujua, walikuwa wanamwangalia Yesu. Yesu anatenda miujiza. Yeye akili yake ikaja. Mungu anaweza kunyima pesa, lakini Mungu akupe akili ya kujua ya kiimani, akili ya kiimani kwamba napoenda pale mbele, mimi siendi kuchukua mkate, naenda kuchukua mwili wa Yesu. Nikiugusa tu ile nguvu ikiingia, ugonjwa niliambiwa na madaktari upone, kwisha habari yake. Ile nguvu tu ikiingia, matatizo yalikuwa magumu hayawezekani, kwisha habari yake. Mateso ya kushindwa kulala, kwisha habari yake. Dhambi na tabu vyote vinaondoka, kwa sababu deni la dhambi Yesu alimaliza pale msalabani. Sidaiwi tena, sina deni na shetani wala mtu yeyote mwingine. Yesu Kristo kayabadilisha maisha yangu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Natamani ndicho nachowaza moyoni mwako. Adui anapoangalia meza ya Bwana anaona mwili wa Yesu, anaona na nini? Damu ya Yesu. Yaani mashetani, wachawi, kwa sababu wanaangalia kwenye ulimwengu wa roho, wanachokiona hapa, hawaoni mkate, hawaoni divai, wanaona mwili wa Yesu. Wanapoona unakula wanakasirika. Unapokula kwa imani, kinachokungamanisha wewe sio unachokiona. Kwani mikate iko mingapi mjini? Kwani divai ziko ngapi mjini? Kwa nini iko tofauti na hii? Kwa sababu unakuja kuchukua kwa imani. Baba, haya mateso ya muda mrefu, hii shida leo ninapoenda kugusa mkate, ninapokunywa na damu, ninaomba nguvu mpya. Ndicho tunachokisema, ninaomba neema mpya. Sasa nisikilize, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25 anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mpendwa katika Bwana, kuna mambo sita ya kuzingatia unapoamua kuja kunywa meza ya Bwana. Jambo la kwanza, siku ya ibada ya meza ya Bwana, hakikisha unaomba rehema. Baba, nisamehe kama kuna dhambi ndani yangu, naomba unitakase. Baba, nihurumie. Unapoingia kwenye malango la meza ya Bwana leo jioni, hakikisha unaomba rehema. Usije ukala meza ya Bwana akati una dhambi, ni sumu. Na uzuri wa Mungu, wakati wowote utakapojitambua ukasema, Mungu wangu ninaomba msamaha, Mungu anasamehe. Haijalishi ni dhambi ya aina gani.
Haijalishi inanuka kiasi gani, Mungu ni Mungu wa msamaha. Jambo la pili, unapokuja kula meza ya Bwana, hakikisha unafanya kwa imani. Chukua imani ya yule mwanamke akasema, nikienda kugusa tu, ugonjwa wangu umepona. Usikubali kuja kwenye meza ya Bwana kama fashion show. Kuja kwenye meza ya Bwana ukijua kuna nguvu unapokea na kuwa mtu mpya. Haleluya. Jambo la tatu, ninakuomba, kama ni mume na mke, kama ni watu mnaishi pamoja, hata nyumbani kwako, samehe mtu yoyote aliyekukwaza. Samehe. Anasema utusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyowasamehe waliofanya nini? Msamehe, mwachilie. Usiondoke na mzigo wa mtu. Usiseme jana ulinifanyia hivyo hivyo. Achia. Amua kufungua kurasa mpya, na Mungu atakusaidia. Jambo la nne, usifanye mkate na meza ya Bwana kitu cha mazoea. Kuna watu wameshaona kitu cha kawaida. Chochote ambacho kithaminishi hakina maana kwako. Ngoja nikwambie, mchungaji huyu huyu ambaye anahubiri hapa anaweza kuombea watu wakapona. Anaweza kwenda kwa mke wake akashindwa kumwombea apone kwa sababu amemzoea. Ukikizoea kitu chochote kama mwanadamu upokee. Kwa hiyo lazima ufike hatua kukiheshimu. Kwa maana ya kuchukua mwili wa Yesu ndani ya akili zako na moyo wako, usifanye mazoea. Mambo ya Mungu hayana mazoea. Ukishazoea imekula kwako, utatoka vile vile ulivyokuja. Lakini hebu ipe heshima. Ndio maana Wakatoliki wanaita Ekaristi, komunio, majina ambayo mazito mazito kuonyesha ni kitu cha thamani katika maisha yao. Jambo la mwisho, ninakuomba, nimekuambia unaweza kukosa vyote, lakini nuia jioni napoenda kushiriki meza ya Bwana, Baba, ninaomba hii dhambi, huu ugonjwa ambao mpaka nimeita ni ugonjwa wangu. Hamna mtu mwenye ugonjwa, shetani ndio mwenye magonjwa. Naomba ukapate kuishi. Unapokuwa umenuia, Mungu atatumia imani yako kuthibitisha neno lake katika maisha yako. Utakaposhiriki meza ya Bwana kuna faida nyingi. Moja ya faida kubwa ya meza ya Bwana ni kuponya magonjwa sugu. Jambo lingine katika meza ya Bwana anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ina maana unaposhiriki meza ya Bwana unapata ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana umuhimu wa ibada ya Ijumaa kushiriki meza ya Bwana. Mungu anaweka ulinzi kwa sababu unamkumbuka Yesu. Shetani anapoona anakimbia. Ukikosa meza ya Bwana, kumbukumbu ya Yesu haipo kwako. Unaweza kupata matatizo mengine yasiyokuwa na maana. Jambo la nne, lazima ujue kwamba Yesu ametuambia katika Yohana 6 mstari wa 53, mtu asiyekula mwili na damu hii hana uzima ndani yake. Anasema mkila mwili na damu hii mtakuwa ndani mnakuwa na chemchemi za uzima, chemchemi za afya, chemchemi za uponyaji, chemchemi za amani, chemchemi za furaha. Kuna nguvu katika kushiriki meza ya Bwana. Lakini jambo lingine, Yesu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Mungu, au wewe ndani ya Yesu. Lakini pia kingine, ngoja nikwambie kitu. Yawezekana milango fulani ya maisha yako imefungwa. Anayefunga milango ni adui shetani. Unaposhiriki meza ya Bwana, naomba nikwambie, kuna milango fulani kwenye maisha yako itafunguka. Kuna baraka na mipenyo iliyokuwa migumu itaenda kuachia.
Hiyo ndio nguvu ya meza ya Bwana. Kwa tambua, kushiriki meza ya Bwana kuna faida nyingi kama Mkristo, na ni kitu ambacho kimefichwa na watu wengi wamekosa. Mtu anaweza kukaa hata mwaka mzima hajashiriki. Naomba nikwambie, una hasara kubwa. Ndio maana kuna watu walipata kansa na wajua, waliposhiriki meza ya Bwana wakapona. Sasa usishiriki mara moja, unapoendelea kushiriki, anasema unazidi kukiri mauti ya Bwana, unazidi kukiri agano la Bwana. Watu walikuwa na ukimwi wakapona. Watu walikuwa na magonjwa mabaya, kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana, Mungu akawaachilia. Kuna watu walikuwa na nyanyaso wakapona. Kuna watu walikuwa na mateso makubwa, Mungu akawaachilia. Kuna nguvu ya tofauti katika meza ya Bwana. Tusimame. Ni la dhambi msalabani lilimalizikia, ni huru kabisa. Haleluya. Sema, Baba yangu, wewe ni Mungu. Jioni leo umeongea na moyo wangu, ninakushukuru Baba. Ulitengeneza mpango kwa Yesu Kristo kuja kufa msalabani, akalia Eloi Eloi lama sabakthani, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Ulimwacha Bwana ili unipate mimi. Leo jioni nimesikia neno lako, ninakushukuru sana kwa pendo kubwa la kunitoa kwenye shida, kunitoa kwenye taabu na kuniweka huru. Asante kwa uponyaji wa magonjwa yote. Ninakushukuru kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Baba, nashukuru kwa ajili ya uhuru ambao umewacha kupitia kupigwa kwa Yesu. Ongea na Mungu wako dakika chache. Kama unaona dhambi yoyote katika maisha yako, emtubu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nisamehe. Naenda kushiriki meza hii, naomba na kushiriki meza hii, nguvu mpya ingie kwangu, nipate uamsho. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Deni ya dhambi hatujui msalabani, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Ongea na Mungu wako tafadhali. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, naomba msamaha chochote ambacho nadhani, lakini pia samehe yeyote ambaye amekuudhi, yoyote amekukwaza, mwambie Baba, namsamehe. Nena na Mungu wako jioni leo. Ramosere rohoshe reke makaria rohoshe makoria rohose yekia romo zakaria tarabosha eko rabo makaria rohosaba reka makaria rohosha reke makaria rohosha reka makaria rohosha ori rabo sama reka makaria rohosha rako bakaria rohosha. Baba, tunaomba msamaha. Baba, tunaomba utakaso. Nena kwa ajili yetu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reke makaria robosha, reka makaria robosha, mekori robosaba, rika makaria robosha, ekereba robosha, meko rabo ria zakaria bo, reka makarebo zakaria rabo, katika jina la Yesu.
Leo na Mungu wako sasa. Mwambie Baba, ninaomba napoenda kushiriki meza ya Bwana jioni ya leo, jambo hili liishe. Napoenda naenda kwa imani. Naomba Baba msaada. Kama unasikia kuna hofu moyoni mwako, mwambie Baba, nataka hofu ife, sitaki. Kama unaona maisha yamekuwa magumu, mwambie Baba, fungua mlango kwa ajili ya maisha yangu, sitaki mateso. Kama kuna magonjwa ndani yako, mwambie Baba, nahitaji magonjwa yaondoke. Ongea na Mungu wako dakika moja. Kerobosima. Rakomakariarobosha. Ekerema sio ramorianta. Katika jina la Yesu. Baba, ungamanisha watu wako na meza hii. Baba, ungamanisha watu wako na meza hii. Baba, ungamanisha watu wako na meza hii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Naomba tutulie. Tuombe. Mungu wetu, wewe uliyekuwepo, upo na utakaye kuwepo milele, tunakushukuru kwa neema kuu ya kumtoa mwanao pekee ili mimi, huyu na wote kwa pamoja tupokee uzima wa milele. Uzima wa milele ndio tukujue sana wewe Mungu. Na leo tena umetupa namna ya kukujua wewe. Baba, ninakuomba nikinyosha mikono juu kama mtumishi mahali hapa, ukalithibitishe neno lako kwenye maisha ya watu wako. Yoyote analipokea neno jioni leo, kile ambacho Bwana ameenda kuomba, naomba kikatukie katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye ameingia kwenye nyumba hii akiwa mgonjwa akatoka na ugonjwa. Ninaomba nguvu ya uponyaji ikashuke juu yake. Yesu Kristo ukajidhihirishe kwenye maisha yake. Baba, tazama vitu vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Ninabadilisha mkate huu sasa kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Kerobo samakaria. Ninabadilisha damu hii sasa ambayo ni divai. Divai hii sasa, pokea moto wa Mungu ukawe ni damu halisi ya Yesu Kristo. Watu wako wanaposhiriki Bwana, nguvu ikashuke kwa jina la Yesu. Amen. Damu ya Yesu. Naomba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Naomba pia chukua meza, chukua damu, chukua na mkate. Na mimi na mwili. Imo nguvu. Naomba ukishachukua subiri, nitakuelekeza. Nguvu ya ajabu
Ndani mwa
Mwana kondoo.
imo
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni
nguvu ndani mwa Yesu,
mwa Yesu.
imo nguvu,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
nguvu upo weza,
Uweza, uweza, uweza wa ajabu
weza da
damuni mwa Yesu.
ye za
Uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
imo nguvu
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
ndani mwa Yesu umo uweza,
Uweza, uweza,
weza.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwangu jioni leo nimeshika mwili wa Yesu. Sante, nashukuru. Sante kwa pendo lako, nashukuru maana kupitia mwili huu dhambi zangu zimesamehewa. Kupitia mwili huu amani iko tele ndani yangu. Kupitia mwili huu magonjwa yamekufa. Kupitia mwili huu mateso yameondoka. Kupitia mwili huu manyanyaso yameisha. Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, anatawala ndani yangu. Baba, ninaomba ninapoenda kushiriki mwili huu, moto uingie ndani yangu, uangamize maradhi yote, magonjwa yote, maagano yote katika jina la Yesu. Baba, naomba napoenda kushiriki damu, maagano yoyote ambayo nimeingia kwa kujua au kutokujua, matamko ya watu kinyume na maisha yangu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Baba, napokunywa damu hii, mwanadamu yoyote au nguvu yoyote ambayo imeenda kutoa damu ya mnyama au wadudu au chochote, ninaomba damu hii ikanene mema juu yangu. Badilisha laana zote, mikosi yote ikawe ni baraka. Napoenda kushiriki damu hii Bwana, ninaomba milango yoyote katika maisha yangu ambayo imefungwa, efata kwa jina la Yesu, efata kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nikinywa mwili huu, nikila mwili huu na kuinywa damu hii, roho ya kibali ingia ndani yangu. Kibali kwa wakubwa, kibali kwa wanadamu, kibali kwa Mungu, kuanzia sasa. Baba, napokunywa mwili na damu hii, naomba kinywa changu kikawe kisafi. Ninakataa kuongea maneno ya uongo, ninakataa kuongea maneno ya umbea, ninakataa kuongea na maneno nisiyojua. Nipe unyenyekevu kupitia mwili na damu ya mwanao katika jina la Yesu. Kabla hujashiriki, hebu ongea na Mungu wako kwa ajili ya kile unataka Mungu akifanye. Ongea na Mungu wako, chukua dakika chache, ongea na Mungu wako. Baba, naomba naposhiriki, ombea nisijejua umekuja kwa ajili ya nini jioni leo. Ongea na Mungu wako ili unaposhiriki lifanyike. Nikigusa mazingira yake nimepona. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu oh, damuni mwa Yesu, mwa Yesu. Oh, nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwana kondoo.
Ya mwana
Nguvu, nguvu, nguvu
ya ajabu
damuni mwa Yesu.
imo
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Naomba ushiriki sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
nguvu ya ajabu ndani